Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka katika kambi ya klabu ya soka ya Simba iliyopo nchini Misri katika mji wa Ismailia, ambapo ikumbukwe kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba Sports Club mara baada ya kufanya mazoezi kwa kipindi cha wiki mbili, hatimaye siku ya leo tunaona klabu ya soka ya Simba wameweza kutangaza rasmi kwamba watakwenda kucheza mchezo wa kirafiki, ambapo ikumbukwe Simba tumetoka kuwashuhudia wakicheza mchezo wao wa kwanza wa kirafiki dhidi ya Kanali Soka Klabu inayoshiriki ligi daraja la pili nchini Misri, na Simba waliweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-0. Mabao ya Simba mawili yalifungwa na Jean Charles Ahoua, huku bao la tatu la klabu ya soka ya Simba likifungwa na Agustino Okejepha, mchezo ambao Simba waliucheza kwa dakika 120, yani kulikuwa na dakika 40 40. Kwa hiyo kwa upande mwingine, mara baada ya Simba kumaliza mchezo wao wa kwanza wa kirafiki, siku ya leo wanakwenda kucheza mchezo wa pili wa kirafiki, ambapo Simba kupitia mitandao ya kijamii wameweza kutangaza kwamba wana mchezo wa kirafiki dhidi ya klabu ya Telecom Egypt, klabu hii kutokea pale nchini Misri, ambapo kwa upande mwingine mchezo huu unatarajiwa kuchezwa katika uwanja wa Mercure katika majira ya saa 1 usiku kwa sasa nchini Tanzania, ikiwa siku ya leo ni Jumapili ya tarehe 28 Julai 2024. Na kwa upande mwingine mchezo huu tunaona kuelekea katika mchezo huu Simba dhidi ya Telecom Egypt, watu wengi wataka kufahamu klabu hii ni klabu ya aina gani? Je, msimu uliomalizika katika ligi kuu ya pale nchini Misri waliweza kumalizaje? Sasa fahamu Telecom Egypt ni klabu ambayo inashiriki ligi daraja la pili nchini Misri na wamemaliza katika nafasi ya 13 katika timu 20 katika msimu uliomalizika. Telecom Egypt tunaona kwa upande mwingine walifanikiwa kucheza michezo 19, wakishinda mechi 7, wakitoa mechi sare mechi 3 na kupoteza michezo 9. Walifunga mabao 23 na wakuruhusu mabao 23 wakiwa na pointi 24. Kwa hiyo Simba wanakwenda kucheza na Telecom Egypt ambayo inashiriki ligi daraja la pili pale nchini Misri na ilimaliza katika nafasi ya 13 kati ya timu 20. Na kwa upande mwingine Simba kupitia mchezo huu basi kocha anaofahamika kwa jina Fadlu Davids ataweza kukiassess kikosi chake na kufahamu kile kikosi cha kwanza ambacho kwa upande mwingine kitakuja kutumika msimu unaokwenda kuanza wa mwaka 2024 2025. Kumbukwe taarifa zinadai kwamba Simba kuna uwezekano mkubwa mechi dhidi ya Telecom Egypt ikawa ni mechi yao ya mwisho ya kirafiki, kwa sababu taarifa za ndani kabisa ni kwamba mnyama Simba anatarajia kurejea nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kujiandaa na siku ya Simba Day ambayo inatarajiwa kufanyika tarehe 3 ya mwezi wa 8 mwaka 2024. Bwana, kama ni Mtanzania mshabiki wa Simba, unao nafasi ya kwenda kwenye eneo la comment na kutuambia kwa upande wako wewe unaitakia klabu ya soka ya Simba ushindi wa goli ngapi dhidi ya Telecom Egypt.